Watazamaji wangu kutoka Wasamalia TV, ninadhani moja kwa moja tunakuletea habari zote kutoka kule kwenye bichi ya Mji Mwema. Nadhani tuungane na mtangazaji wetu Mandela Hudson Chimwaga atuleteni namna gani utakavyoona movement kubwa ya wananchi ambao wanasherehekea sikukuu hii ya Idi Pili. Moja kwa moja tukupeleke huko alipokuwa mtangazaji wetu Mandela Hudson Chimwaga kutoka Wasamalia TV. Asante.
Watazamaji wa Wasamalia TV Online, nadhani tuko katika hii bichi ya Mji Mwema. Tumekuja kukujulisha taarifa zote ambazo kwamba zinatokea katika hii bichi. Ni bichi ya wananchi, ni bichi ambayo sio ya kulipia, lakini tunataka tukurejeshe uone kwamba Idi Pili ni namna gani ina nguvu kuliko hata siku ya jana. Hii sikukuu ya Kiislamu ni kubwa sana, sikukuu ni kubwa, na ndio maana kwamba tunataka wewe mtazamaji wetu kwamba tukuoneshe ukubwa wake ukoje. Tuangalie movement ya watu ambavyo namna gani wanashindwa kupita kwenye hii njia ya kupandisha kati ya ule mlima wa kuelekea barabarani stendi. Nataka tukuoneshe kwenda kule tukaangalia magari hayapiti na watu wenyewe pia hawapiti. Ina maana si foleni tu ya magari, mpaka foleni ya watu. Twende tukaone mtazamaji, usinisikilize mimi, twende tukaone.
Asante, asante. Asante mtangazaji wetu Mandela Hudson Chimwaga kwa kuweza kutuletea ripoti yote ya huko bichi ya Mji Mwema. Nadhani mtazamaji wetu atakuwa amekusoma vizuri, nadhani ameielewa namna gani Idi Pili ilivyoenda siku ya leo. Nadhani lakini pia ninatoa tu ushauri ndani ya serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi CCM kwamba ni namna gani Rais wetu Samia Suluhu atapaswa kuona pia kwenye ile njia ya kutoka kule bichi na kupandisha huku kuja stendi. Ni njia ndogo sana, kwa hiyo anaweza nadhani akashirikiana na mbunge wetu wa jimbo la Kigamboni ni namna gani ya kuweza kupanua ile njia ili kwenye huu msimu wa sikukuu kama huu msimu mwingine pia waweze kupita kiurahisi wananchi wetu wa Tanzania. Asanteni sana kwa kuwa nasi Wasamalia TV Online, mtangazaji wenu pia lakini ni pacha wa Mandela Hudson Chimwaga aliyeko huko bichi ya Mji Mwema. Asanteni, nawapenda.